Israel inazidi kupoteza mvuto katika vita ambayo inaendelea kati ya yani wanaopigana na Palestina. Na wanapigana na Palestina hasa katika ukanda wa Gaza. Sasa hiyo vita imeibua sitofahamu nyingine ambayo imekuwa gumzo kubwa sana nchini Morocco baada ya maelfu ya raia Morocco wa kuandamana katika mitaa ya Rabat wakitaka kusitishwa uhusiano na Israel. Hii ni kutokana na hatua zake huko Gaza, yani mauaji yanayofanyika huko Gaza. Sasa watu wa Morocco wameona huu ni uhaini na ni ushenzi. Unaambia baadhi walipeperusha mabango wakisema komesha mauaji na ukawaida ni uhaini wakati wa maandamano yaliyofanyika huko Jumapili katika mji wa Rabat. Wanasiasa kutoka nyanja mbalimbali wanaripotiwa kuwa miongoni mwa waandamanaji hao. Yaani waandamanaji wamekuwa wengi ambao pia ni wanasiasa wamehusishwa na watu wengine. Unaambia Morocco ilianzisha uhusiano wa kidiplomasia na Israel mwaka 2020 chini ya mkataba wa Abraham uliosimamiwa na Marekani. Marekani ndo alifanya nguvu ili waweze kuingia mkataba na hawa watu. Unaambiwa hii ilikuwa kama sehemu ya mpango huo. Rabat ilipokea utambuzi wa Washington na madai yake ya uhuru juu ya eneo linalozaniwa la Sahara Magharibi. Sasa upinzani dhidi ya makubaliano hayo umekuwa kakasi tangu kuanzia kwa vita huko Gaza. Na hii vita ilikuwa imeanza ni mwaka 2023 na mambo yamekuwa magumu sana kwa taifa la Israel kwa sababu kila kunapokucha wanazidi kuwekewa vikwazo vizito na wapinzani wanazidi kuongezeka wengi sana. Sasa hii inazidi kutengeneza taswira mbaya, inazidi kutengeneza picha mbovu juu ya taifa la Israel kwa sababu ya hiki ambacho wanaendelea kukifanya, kushambulia na kuua maeneo ambayo hayastahili, hasa katika huo mji ambao ni mji wa Rafah ambao kuna wakimbizi wapo wengi, na wanachozidi kukifanya katika kuua watu waliopo huko ni kukiuka haki za binadamu. Sasa na hii sasa inazidi kuonyesha kwamba mataifa yanazidi kukataa uhusiano au kukataa huu karibu na Israeli. Mtazamaji, tuambie kwenye comment hapo juu ya walichokifanya hawa wa Morocco. Vipi kwako wewe, imekaa sawa au ni mieyusho? Asante, bye bye.